Na tu baby na tornado, oh baby, kama baraka tuombe kwa aliye juu, oh baby.
Watanzania wakiamua kukupeleka mjini, basi ni swala dogo sana kwao kuhakikisha kwamba una trendi sana, hasa kwa kipindi hichi kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi hichi kumekuwa na vitu vingi sana vina trend, hasa masuala ya uchaguzi, lakini pia kwenye kuhusiana na masuala ya siasa. Lakini kwa upande wa music, Watanzania wameamua kumtrendisha msanii ambaye anajiita Dogo Rema. Huu ni msanii wa Dotto Magari, amekuwa kitrendi sana kwa ajili ya aina yake ya muziki ambao anaofanya, lakini pia uimbaji wake. Huyu jamaa anaitwa Dogo Rema. Watu wengi wameweza kumfananisha na msanii kutoka Nigeria pale ambaye anaitwa Rema. By the way, Rema juzi alikuwa kwenye show, alikuwa kwenye show ya Drake na aliperform. Ile show imefanya mpaka Drake na Rema kupostiwa na account rasmi ya Spotify kule. Yaani ukiingia Spotify pale unaona kabisa watu ambao wamefanya watrendishe Spotify ni kuna picha pale ya Drake pamoja na Rema. Sasa kuna msanii ambaye wa Dotto Magari ana trendi sana kwenye mitandao akiwa anaimba ngoma yake binafsi, lakini ni kama vile I like you I do maybe, vitu kama hivyo. Sasa alikuwa anafanya challenge mbalimbali. Sasa rasmi nimeona Rayvanny amepost kupitia Instagram account yake na Next Level Music akiwa na Dogo Rema na wameingia studio. By the way, kuna interview moja ya S2 Kids niliona akiwa anafanya, aliahidi kumuingiza studio Dogo Rema rasmi na atarekodi bure. Sasa leo nimeona video hii hapo kama unaiona kwenye screen yako hapo, Rayvanny akiwa na Dogo Rema rasmi. Watu wengi wanasema kwamba Rayvanny anapenda kutembelea upepo hasa ya wasanii wapya ambao wana trendi. Alifanyaga ile video ngoma ya Humwaka ya Dayo, lakini pia akafanya ngoma za watu wengi ambao wana trendi. Kwa hiyo ni kama vile watu wa Tanzania kama wanasema kwamba Rayvanny anapenda kutembelea upepo ya watu ambao wana trendi, na safari hii tumemwona na Dogo Rema hapa na tayari wapo kwa S2 Kids. Sasa labda wanaweza wakafanya chochote kitu, lakini mimi sioni kama kuna ubaya kwa sababu Rayvanny amekuwa ni mtu wa sana wa kusupport vitu. Mfano, kuna interview moja ambayo nimeiona amefanya Dayo, anasema ile ngoma ya huu mwaka Rayvanny ndio amelipia kila kitu, na ile ngoma ndio imemfanya mpaka kubadilisha maisha yake binafsi. Hakuwahi kulipwa hela ndefu vile na msanii hasa kwenye swala la music. So ni kitu kizuri ambacho Rayvanny anafanya. Sasa labda tutegemee makubwa kutoka kwa Rayvanny, labda anaweza kufanya tena ngoma na Dogo Rema ambaye ni msanii wa Dotto Magari. Kiutani utani tu hivi hivi watu wanatoboa. So Watanzania ni kama vile wanaamua ni mtu gani wa kutrendi kipindi hichi hasa kwenye upande wa burudani. Before huyu Dogo Rema alitrend pia Dogo Paten, lakini pia Dogo Paten pia ametoboa kinoma noma, anafanya sana show za mikoani, hasa show za chaka tu chaka. Lakini pia alitrend yule dada ambaye ana ulemavu wa mguu akiwa anaimba ngoma za live. Nadhani Watanzania watakuwa wanamfahamu. So safari hii ni zamu ya Dogo Rema. Unadhani labda Dogo Rema anaweza akafika nchi ya ahadi baada ya Rayvanny kumchukua na kufanya naye ngoma? Tutegemee chochote kutoka kwa Rayvanny na Dogo Rema? Endelea kuwa nasi, hakikisha na subscribe, usiendelee kupita na story nyingine ambazo tunaendelea kuposti kila siku.